Tunajidunduliza maisha yetu duni, oh duni, na nakusisitiza uweke kibubuni bubuni, hata kwa debe la karanga ni muhimu kujipanga, zawadi vitenge vikanga, penzi letu kulijenga, milima mabonde twapita, chonde usijezimata, tone na tone ndo ujazalita, ndo vile
E bana, karibu sana kuna Mwendo Kasi exclusive as usual, each and every day lazima tukusogezee mastaa wako ndani na nje ya Bongo Tanzania. As you see hapa tupo Konde Gang headquarters na tumekuja kuongea na msanii, naweza nikasema mpya au vipi, lakini huyu alikuwepo kwenye industry muda mrefu na nini, lakini hapa ametambulishwa rasmi na kazi yake ya kwanza pia tumeishuhudia. Ladies and gentlemen, here we got Cheed. Mambo ni aje?
Poa sana, nakwaje bro?
E bana, mzuka hivi kumbe hii kawaida yule ya upole nini ni kawaida yako kabisa, yani ndo asili yako, sio tu kwenye nyimbo unavyo sound na nini, lakini ni asili yako kabisa.
Poa poa sana. Yeah, mi ni asili yangu pole. Naonekana mpole sana.
Sana yani.
Inabidi sasa ni change.
Ukienda kigumu fulani.
Yeah, niwe mgumu sasa.
Au sio?
Yeah.
Bana, long time no see, yani kwenye industry watu walikuwa wamemisi sana sauti yako, wamemisi uwepo wako, si mtu wa matukio pia, so najua Watanzania walikuwa wamekumisi sana. By the way, umekuja pia na ngoma kali, hongera sana.
Shukrani sana bro.
Tumeona Wandia, nimepatia.
Yeah, sure.
Okay, idea ilianzia wapi?
Idea ya Wandia ilikaa mwenyewe studio, nikaandaa wimbo na mimi pia na majina yangu ya Bantu ambayo sio tu Wandia, ninayo mengi sana. Na sio tu Wandia, kama unakumbuka hata mwanzo awali huko Masozi unajiuliza mbona majina haya sijawahi kuyasikia, ni majina ya Kitanzania unaona. Wandia ni wimbo ambao nilikaa nikauandaa basi, na ndio ukawa choose it kwa kutoka, yeah, na ndio umetoka, yeah.
Tunajua kawaida ya wasanii inapokuja swala la kutambulishwa kama hivyo ambavyo umeanza ngoma ya kwanza, ukimuuliza kuna kazi kama ngapi, atakwambia zaidi ya kazi 200, tutishe kidogo. Cheed mpaka sasa hivi ana kazi ngapi huko kati?
Kwa ukweli na kazi nyingi sana. Ni misemo ya wasanii, lakini ni misemo ambayo ina ukweli ndani yake, kwa sababu wasanii ujue sehemu yao ya kujidai ni studio, hawanaga sehemu zingine. Umeona, eh? Sasa ukiwa studio ni lazima utarekodi. Ni kweli wasanii wana kazi nyingi. Mimi hapa special, yani na album na zaidi ya album. Yani nimetengeneza album na bado na rekodi, unaona. Na ukimya wangu pia ulipelekewa na kuwaandalia mashabiki wangu au mashabiki zangu chakula cha kudumu, kuandalia album, kuandalia nyimbo nyingi zaidi. So nafikiri ni wakati sasa wa kwenda back to back. Yeah.
Sawa. Ilivyoahirishwa ile tarehe ambayo ilitangazwa na Harmonize kutambulishwa kwako, yakaja maneno perceptions ambazo huwezi ukazizuia pia, lakini clear the air, sababu halisi ya kutupelekwa mbele utambulisho wako ulikuwa ni nini?
Sababu halisi, kuna baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa viko nje ya uwezo wangu, umeona, vikanipelekea kusogeza mbele tarehe, umeona, lakini nafikiri wakati wa Mungu ukawa wakati sahihi kwa tarehe ambayo nimetoa wimbo, basi ikawa ni sahihi kabisa. Yeah.
Sawa. Cheed hakutaka trending music ambayo inafanyika sasa hivi. Kwa mfano tunaona kila msanii ya mapiano na nini, ukuona utobolea hapo hapo kwenye mapiano, labda twende mjini faster.
Kazi zipo nyingi, nikisema album namaanisha kwamba kuna kila ladha katika hiyo album. So watu wakae mkao wa kula, watu wategemee vitu tofauti yani. Nikisema tofauti ni tofauti. Unajua nimeshuhudia watu wengi sana wanakuambia na vitu tofauti, lakini naona sijaona kama kuna watu wamewapelekea kweli mashabiki zao vitu tofauti. So mimi no, yani nasema kwamba mimi hapa katika kazi zangu sikutangulia na mapiano, lakini ninazo nyimbo za mapiano, ninazo nyimbo nyingi sana, umeona, na ndio maana nasema nitawalisha watu chakula cha aina tofauti tofauti, mashabiki zangu nitawapa burudani tofauti tofauti, yeah.
Kwenye tiza yako ya kutambulishwa Konde Gang ambayo ilipostiwa ile, una sukuma sukuma mikokoteni Mbagala, unauza sijui nini, tuliona kuna clip ambayo ulichanganya mule ndani, ulikuwa umeshiriki BSS, right? Ilikuwa mwaka gani?
Ya ile ya BSS ile ilikuwa mwaka wa Kayumba ule nakumbuka, kwa mwaka Kayumba ule 2015, ya mwaka wa Kayumba ule
2015. Uliimba ngoma gani pale?
na Pesio, yeah.
Hebu imbe sasa hivi akiwa Cheed huyu, sio yule ambaye alitolewa nishati.
Kwani kuna tofauti?
Huyu hapa.
na pesi yonge motema nanga yomukozambi isayela.
Sipendaki kuimba.
Inakukumbusha kama vile unamsikia hivi salama kama kuja kutoa comment yake, au sio?
Yeah.
Tuambie ile comment ambayo ilitolewa pale kuhusu niseme kisauti chako walivyoitumia pale, ilikukata kiasi gani?
Ilinikata kwa wakati ule, ilinikata, lakini unajua ilinikata japokuwa mimi mwenyewe nilikuwa najua anafanya nini, lakini pia hata kama unakumbuka Salama mwenyewe aliwahi kuielezea ile situation, umeona eh? Kusema ukweli, kwa sitaki kusema najisifia ama vipi, unajua kila mtu kuna ambavyo ameumbwa na Mungu, unaelewa. Tumewashuhudia hivi vipaji, tumeshuhudia watu wana sauti za namna hiyo nchi za watu huko, unaona Ulaya sana, yani mtu anaweza kaimba huku nyuma yako, lakini kama umwangalie unaweza ukasema ni mwanamke, lakini ukigeuka ni umeona. Lakini ali clear hiyo, aliweka sawa, umeona bwana. Haikunivunja sana moyo, haikunivunja sana moyo kwa sababu mimi nilikuwa naamini katika kile kitu ambacho ninacho, yeah.
So ilikupa funzo zaidi kuliko kukukata, au sio?
Yani ilinifundisha zaidi, ilinifundisha zaidi, umeona, wala haikunikata sana, yani kidogo tu kwa pale, unaona, kwa sababu kunikata kwenyewe yani ilisababisha na wanangu pia, kwa sababu wakati tunatoka kule Mbagala tulikuwa tunasema tunaenda kwenye BSS. Sikutoka peke yangu, tulitoka watu kama sita hivi kama sio watano. Najua ile mnashtuana, oya tunaenda kesho tunaenda. Na kila mtu anaamini ana talent. Lakini kufika pale mimi nilivyotoka na washikaji zangu wakajua wametoka, walikuwa kama watano, wakasema da, kama Cheed ameweza kutoka tunaenda kufanya nini tena? Ya iko hivyo yani. Ndio hivyo yani. So yeah.
Noma sana. Muda wote ambao Cheed amekaa kimya nyuma ya pazia la Konde Gang, umetoka na kitu gani ama imekufunza nini ule ukimya ambao ulikuwa umekaa nao?
Ukimya ambao nimekaa nao kwanza umenitengenezea spirit kubwa sana ya utendaji wa kazi. Yani nimekuwa mtu wa busy sana katika kuandaa kazi, na ndio spirit ambayo inataka management yangu, umeona? So nashukuru Mungu kwenye hilo. Hicho ndio kitu pekee ambacho nimeweza kujifunza, yani kufanya kazi kwa bidii, kufanya kazi kwa nguvu sana, yeah.
Kuna kipindi ambapo kulikuwa na zile kelele, ataibuka msanii huyo atasema Harmonize kachukua watoto watu wana vipaji, ameenda amewaweka pale, anawavundika, anafanya nini na nini. Ile yenyewe ilikuwa inawaingia vipi, amko mnayapokea vipi maneno kama hayo kutoka kwa baadhi ya wasanii ambao aidha wana upinzani naye ama watu tu ambao wanajaribu kutoa comments zao kuhusu ukimya ambao mlikuwa mmewekwa nyie? Mlikuwa mnaupokeaje?
Unaipokea tu kama changamoto, lakini kusema ukweli, Harmonize hakutuvundika. Harmonize alikuwa anatufundisha. Umeona, kutufundisha ni kule ambako unatakiwa kuwa msanii na stoku kubwa sana ya nyimbo ndani. Umeona, sio kama alikuwa anatufundika. Na ule ukimya ulikuwa ni kwa ajili ya kuwaandalia mziki wa kudumu, mziki mkuu wa mashabiki zangu, yeah.
Sawa sawa, tuongelee kidogo kuhusiana na hapo hapo kwenye kukaa kimya, na ninajua ulikuwa unasikiza kazi. Ningependa kufahamu kazi baadhi ama kazi kadhaa za wasanii wengine ambao unawasikiliza nje ya wasanii wa Konde Gang.
Nje ya wasanii wa Konde Gang wapo ambao nilikuwa nawasikiliza. Yeah, wapo wasanii ambao nawasikiliza wawili. Wa kike yupo Maua, yupo Maua Sama, umeona bwana, yupo Marioo. Wapo wasanii wengi ambao nakaaga nasikiza kazi zao. Yeah.
Mtu akimtazama tu Cheed kwa sababu alipita mikono fulani, lazima ili aga alikwepeki litaulizwa tu kuhusiana na mahusiano yako na wasanii wa lebo waliokuwa wametoka mwanzoni. Alikiba, Tommy Flavour, K-Tuga yakoje?
Mahusiano yako vizuri tu, tena sana tu. Umeona, mahusiano yako vizuri, sina tofauti na mtu yoyote pale. Mahusiano yetu yamekuwa ni mazuri. Umeona, tukionana tunasalimiana, hakuna tatizo lolote, yeah.
Sawa bana. Tuzungumzie kidogo dhana ambayo inaendelea pia na mitazamo ya watu hususan mitandaoni na vitu kaa hizo, wakitolea comments kuhusiana na mtindo wa utoaji wa ngoma wa Harmonize. Unaonekana kama vile kuwabana hivi wasanii wake na kutowapa promotion ya kutosha. Clear kama liko sawa kiivo au unaweza kulizungumziaje? Watu wanahisi kama vile brother anakaba sana back to back ngoma, lakini wasanii wake anakuwa kwa udogo sana pia hata promo zake.
Kusema ukweli kwa upande wangu mimi sijaona kama anatubana, kwa sababu unajua mwisho wa siku Harmonize ni msanii pia. Unaona, Harmonize anatakiwa kusimamia career yake pia. Umeona, ukiachana na kwa support, kusema kweli support yake inaonyesha ni kubwa sana, japokuwa labda watu wanaiweza wakaiona iko kwa udogo, lakini support ni kubwa sana. Unaona, na wasanii wenyewe wanajitahidi pia kusupport kazi zao. So mimi sijaona iko kama imekaa kwa udogo, isipokuwa labda kila mtu ana mtazamo wake. Yeah.
Sawa bana, leo ni birthday ya Anjella. Naomba muimbie kidogo bana, muishi dadako yule unajua.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear Anjella. Happy birthday to you.
Tuache na Wandia bana. Unajua tunaisikiliza tu ile na nini, tusikize sa original version hii hapa hivi. Tuache nayo kidogo, wapenzi wa Mwendokasi TV wanakucheck pale.
Okay. Tunajidunduliza maisha yetu duni, oh duni, na nakusisitiza uweke kibubuni bubuni, hata kwa debe la karanga ni muhimu kujipanga, zawadi vitenge vikanga, penzi letu kulijenga, milima mabonde twapita, chonde usijezimata, tone na tone ndo ujazalita, ndo vile.
Hatari sana. Eh bana, mzuka sana. Asante sana kwa time yako Cheed, au sio?
Shukrani sana bro.
Imekuwa poa sana. Ni time yako nzuri sana wewe kuweza kucomment hapo chini kama uko umemiss Cheed, unaweza ukacomment hapo chini kumwambia chochote pia, na kama una option yoyote ile ya kuweza kufanya basi unaweza kutufuata Instagram, tunatumia @MwendokasiTV, lakini pia Facebook @MwendokasiMedia. Mimi naitwa Kide the Best, KIDDE the Best kupitia Instagram na Facebook. Follow me, I'll follow you back. Behind the camera naitwa Director MK. It is what it is. We out.